Kwenye interview ambayo ulifanya East Africa ulisema record label WCB ndio record label ambayo pekee Tanzania inaweza kampush msanii wake na akafika kule ambapo anataka kwenda. Is it true una appreciate anachokifanya Diamond kwenye kupromote msanii wake?
Nikwambie jambo, mziki ni promotion tu, umenielewa eh? Unaweza hata ukasimama vyovyote vile, umeona. Lakini niliweza kuzungumza hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Unajua kuna wakati wanadamu au sisi watu tuache kuwa wanafiki. Unafiki haufai hata kidogo. Unaweza kusema mimi sio mnafiki, lakini kumbe mnafiki. Ngoja nikwambie ukweli, hivyo ni vitu ambavyo viko wazi. Umenielewa? Watu wanapromotiwa na vitu vinaonekana. Yeah.
So Diamond anajua kupromote.
Iko wazi. Nikwambie jambo. Niliona kwamba atamtambulisha msanii mpya, si ndio? Bro, tupo hapo, utanikumbuka kauli yangu. Yaani huyo msanii nasikia sikia tu story ni msanii wa
The Voice by the way.
si ndio? Bro, kuna watu wanajiita ma king sijui nini na nini. Tupo hapo, utanishukuru. Yaani siku moja utakuja kuniambia bwana ulisema. Dogo anapita kama upepo. Kwa sababu hata baadhi ya wasanii mimi siwezi kuwataja, wakati sisi tunafanya kazi zile za Kings tunakutana nao studio, hawajatoa hata kazi moja. Lakini leo hii ukitaja kwenye ma A list ya wasanii wamo
Unazungumzia Marioo?
kea pale kwenye hiyo record label. Yeah.
Zuchu I mean.
Yaani ndio nakueleza vitu ambavyo viko wazi.
Pia nilikuwa nasikia Zuchu ni mwanao alikuwa Pugu.
Hapana, tulikuwa ni watu ambao tunakutanaga studio sana sana.
Si ndio mna ule wana ushikaji fulani.
Hapana, sio kweli.
Ile salamu mimi na yeye tuna ule wana kwa sababu tunakutana mara kadhaa, ila sio washikaji.
Yes, iko hivyo yani.
Ni wana ila sio washikaji.
Mimi mwenyewe tukikutana studio namwambia, ai, napenda kazi zako. Ananiambia mimi mwenyewe napenda kazi yako fulani hivi. Kama
Till now.
ilikuwa muda kidogo.
Tuko Kings.
Yes, yani anakwambia isingekuwa ndo mambo ya mvutano, yani na hivyo. So ni wasanii huaga sometimes tunakubaliana yani ile kimoyo, yani kwenye moyo mpaka hivyo yeah, unajua mimi kwa mfano mimi sasa hivi ukiniambia mwandishi, umenielewa, mimi nitakwambia bwana, kusema kweli katika waandishi ule Mbosso jini.
Mpaka tu ya kazi.
Umenielewa? So yani hivyo unakuwa una appreciate kazi za mtu. Ni wana ambao tunakutanaga studio sana sana. Unajua tunakesha ma studio sometimes. Yeah.
Ukimwangalia Marioo, hakuna label. Ni jitihada zake mwenyewe amefika pale. Unajiona kwa mpambanaji design yake yeye, maybe kupambana peke yako kusimama kama yeye ambavyo amethubutu peke yake na kusimama.
Kila kitu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana. Umenielewa? Marioo amefanya juhudi zake pamoja na timu yake mpaka pale alipofika. Umeona Mungu amembless, lakini kila kitu ni kumtanguliza Mungu, umeona, na kufanya kazi kwa bidii na kuwapa kile wanachostahili mashabiki zako. Yeah. Hapana, sipo tayari kuwa kwenye record label.
Diamond anajua kupromote, ameboresha mikataba vizuri, wote tupate kitu kwenye milioni 100, wewe uchukue milioni 60, mimi nichukue milioni 40, kwa sababu nakupromote na unatumia brand yangu, nataka Cheed ufike pale. Are you ready for that?
Na sipo tayari kuwa kwenye record label yoyote.
Kwa sababu ya hii mikasa ambayo umepitia.
Nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi sana, umenielewa? Najaribu kupambania career yangu nikiwa mimi kama mimi, umenielewa? Chochote kidogo kiwe kikubwa ni mimi hapa, umeona? Lakini sipo tayari kuwa kwenye record label yoyote ile. Yeah. Ya, kwa sababu ukiangalia pia kiundani watu ambao wanafanya vizuri kwenye game hawapo kwenye record label. Yeah. Ni ambao wapo kwenye hiyo record label ni wachache sana.
Wow.
Hawafiki hata wanne.
Lakini ukiangalia Wasafi, Harmonize katokea pale, Rayvanny kawa mkubwa sasa hivi, ukimwangalia Zuchu mkubwa, ukimwangalia Mbosso mkubwa, ukimwangalia Lavalava. Hata kama Lavalava sio mkubwa kwa levels ambazo wenzake wamepiga hatua, lakini msanii ambaye hauwezi kuto kumtaja katika wasanii 10 bora wa Tanzania.
Msanii mzuri sana Lavalava.
Na akatoa hit song na anaweza kukaa kimya mwaka mzima akatoa hit song.
Yes, na ni msanii mkali, mwandishi mzuri. Yeah. Yeah, lakini kusema ukweli kwenye record label mimi binafsi Sitamani kuwa
Niambie, kupi ulikuwa na maisha mazuri kati ya Kondegang na Kings Music? Ya amani, ulikuwa na amani kidogo, amani ilikuwa ni kubwa.
kote kuna maisha mazuri na wote hawana shida. Kondegang hawana tabu, umenielewa? Wala Kings hawana, wao zote familia zangu.
Na vipi, unawasiliana na Angela?
Tunaongeaga sometimes. Yeah. Tunaongeaga kuhusu kazi na vitu kama hivyo. Yeah. Yeah.
Umeona ngoma yake ya Bless?
Yeah. Ngoma fulani ambayo amejaribu kueleza maisha yake hivyo, yeah. Nzuri.
Sawa. Kwa vipi, kuna EP?
Hapana, sasa hivi na kwa sababu unajua mara ya mwisho mimi nimetoa EP. Baada ya kutoa EP ndio nimekuja kutoa Simwachi. So kwa sasa kidogo kuna namna fulani natafuta kuweka sawa mashabiki zangu, alafu mambo ya EP si albamu tutakutana mbele kidogo.
Huwa unasaidia kuandika ngoma?
Hapana. Na inatokeaga mara chache, lakini sio kuandikiwa ngoma. Unajua kuna makamusi yale ya Kiswahili, kuna maneno ambayo yako ndani. Kuna watu unatafuta watu wa Kiswahili ambao wanajua hivyo vitu, ndio unasema hiki kitu fulani natamani kiwepo kwenye ngoma yangu. Natamani kulidadavua au kulielezea neno fulani kwa namna fulani ya Kiswahili. Hiyo inatokea sana. Hiyo hata studio tunapokuaga na wasanii wengine, siwezi kuwataja majina, wanakuaga wanaulizaga kwa watu ambao ni wabobezi wa Kiswahili. So hiyo ni kawaida sana. Ila mara nyingi sana nakuaga naandika sana ngoma mwenyewe tu.
Sasa hivi msanii gani ambaye una appreciate kufanya naye collaboration?
Wasanii ambao na appreciate, wasanii wengi sana. Wasanii wengi wanafanya vizuri na napenda kazi zao sana. Yeah.
Unaweza kumpa collab Chino Mwana One. Katika mapiano
Na Chino kwanza ndio msanii ambaye namkubali sana, unajua. Unajua Chino ni mtu ambaye mwanangu sana, alafu tunaheshimiana sana, alafu tumetoka mbali sana, unanielewa? Kwa hiyo zile hatua zake ambazo anazipiga sasa hivi, yani napenda kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka kwenye hali fulani za chini, umenielewa? Kwa mtu anapofanya vizuri unakuwa una appreciate, unaona? Hicho kitu mimi nimewahi kukifikiria. Nimewahi kufikiria kufanya mapiano song, umenielewa? Lakini zile sio napenda zile deep house piano. Yeah, deep house piano ndo muziki ambao mara nyingi nauzimia sana. Yeah.
sawa. Na vipi kuhusu ukiwa na wasanii bado wanaendelea kushindanishwa sasa hivi?
Yani kama nani na nani?
Wala Diamond eti unasema Chino anamzidi Diamond sasa hivi kwenye mapiano.
Amna, ni maneno ya watu tu wachache ambao unajua sisi wabongo bwana tuna kashida kidogo hivi yani, umeelewa? Lakini yani wanaamua tu kufananisha hivyo vitu. Yeye mwenyewe Chino ukikaa ukimuoji kama hivi lazima akwambie mimi na appreciate brother, umenielewa? Icon, umeelewa? So hayo ni maneno tu ya watu, ni wana mambo tu yana trend, si unajua? Yeah.